Mbele yako ni Mzee Chambela, mzee wa Kibuyu. Mzee wa Kibuyu, shikamoo.
Marahaba, lakini siwezi kuongea namna hii, makelele namna hii.
Jamani, punguzeni kelele, mzee Chambela, mzee wa Kibuyu aongee. Mzee Chambela, Young Africans, Simba Sports Club zote zinafanikiwa kufuzu group stage klabu bingwa barani Afrika. Tuanzie hapa.
Nasema hivi, kwanza nashukuru sana kwamba baada ya miaka 25 tumefaulu, ni jambo jema. Hata kule duniani watu walikuwa hivyo hivyo, Liverpool never, never alone a walk, umeona ilikuwa hivyo miaka 30, lakini ilipokuja kupata kikombe ilifululiza kuchukua vikombe karibuni vitatu mpaka klabu bingwa ya dunia. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida. Alafu wao jamaa wanasema, Kisugu na mnukuu anasema si tushazoea. Hakuna kitu mazoea duniani. Wewe umeanza kuchezea hela mwaka gani? Umeanza kuchezea hela mwaka gani?
Hela kivipi ya?
Pesa, unajua pesa? Umeanza kuzichezea mwaka gani?
Bado sija mapesa yale mengi mengi au visenti senti tunazopata hizi.
Hizo senti senti.
Muda.
Umeanza mwaka gani?
Muda sana.
Mbona hujasema mimi ni mtoka kwa wakati mdogo nimechezea hela, sasa hivi sitaki. Naona kitu cha kawaida. Kwa nini unaendelea kutafuta? Sasa hakuna kitu nikwambie mdogo wangu, mazoea. Mazoea hayapo. Kusema kwamba sisi tumezoea kitu fulani, hicho hakipo. Inatakiwa kwamba utafute. Umeona? Unaambiwa ufanyeje? Utafute. Kama hujatafuta hutopata. Umeona? Sisi tumetafuta na tumepata. Tunashukuru pale tulipomwambia yule atufikishe, katufikisha. Umeona? Lakini wana Simba, mimi nakwambia wana Simba ni wanafiki. Mimi nakwambia hivyo hivyo, wana Simba ni wanafiki. Huyu Kisugu anatumwa kuongea, lakini Simba wote wanakwambia kocha wao mbovu na hana mfumo. Kushinda sio sababu. Kushinda sio sababu, lakini wanamsema. Hasa jana. Jana mimi nakuhakikisha kama yani jana kama kweli wangeng'ang'aniwa na ile goli moja, mimi nakwambia Simba gari lao lingekuwa lishachanika kule kule Chamazi. Mamangu mmoja nakwambia huyu ajui anajua. Huyu anajua anajua. Umeona hiyo? Jana yule asingetoka pale na gari lile la Simba lingekufa pale pale. Huyu ajui. Huyu anatumwa na watu, ajui kikundi gani kimekaa kinafanya hivi. Umeona? Lakini mimi ninachosema wao si ndio wamezoea. Safari ndio tuko hivi. Walituambia miaka ile kwamba sisi tumezoea, umeona hiyo? Matokeo yake sisi tumesonga mbele, wao wamebaki. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi tunashukuru tulipomwambia kocha atupeleke, katufikisha. Kwa hiyo tunamuomba tena atupeleke kwenye robo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupeleka. Umeona hiyo? Kuhusu swala la ligi NBC, mimi nakwambia hii habari futa, naiongea tena leo hapa. Tarehe ngapi leo? Waambie hao mashabiki wa Simba wasikilize. Tarehe ngapi leo naongea? Tarehe 2. YANGA ndio bingwa. Nakwambia hivyo, YANGA ndio bingwa wa NBC. YANGA ndio bingwa.
Kwa nini YANGA bingwa?
Hey, sinaonyesha mpira wao. Kwani hao walikuwa huko duniani si ndio wenye mpira wao? Kwa nini wanakwambia YANGA timu bora? Kwa nini wanakwambia hivyo? Hawana akili? Hawana akili? Nakuuliza wewe mtangazaji, hawana akili? Wanatangaza wale wenye mpira wao kwamba YANGA iko kwenye kiwango timu bora. Hawana akili nakuuliza. Sasa acha hii propaganda ya jamaa. Jana ngungwa ngungwa, mbengele mbengele, mpaka kaitwa binamu ndo kaja kapiga goli. Umeona? Wameingizwa, sio wameingia, wameingizwa. Umeona?
Kule Taji anakuambia kwamba Simba itamuua.
Nani?
Taji.
Yule Kisugu mwenda azimu. Mimi kila siku nakwambia Kisugu ni mwenda azimu. Kwanza kishamkataa babake. Hivi yule mzee anaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tu. Lakini Kisugu kishamuua. Sasa wewe huyo anemwambia kwamba bora abaki yeye, jana anasema kwamba watamuua. Kwa nini wamuue? Kwa nini wamuue? Kiwango kidogo cha mpira. Anatoa miela yake mingi, kiwango cha mpira kidogo. Umeona? Na yule goalkeeper yeye anamsifia kwamba oh, yule goalkeeper mzuri. Uongo, wale wamesajili rangi. Haki ya Mungu wamesajili rangi.
Yule golikipa ni langi.
Mimi ngoja nikwambie, wewe wamesajili rangi. Mimi nakwambia mimi Dar es Salaam Young Africa tena lialia. Umeona hiyo? Salimu Na yule mtoto yule alosajiliwa kwa rangi, basi Salimu ni goalkeeper mzuri sana. Mimi siipendi Simba ujue, nimeshakwambia siku nyingi. Lakini yule mtoto mimi namsifia yule goalkeeper. Umeona? Yule goalkeeper. Sio huyu Zeluzelu alomsajili. Huyu amemsajili rangi. Umeona? Yule amemsajili rangi kwa ubishani kwa sababu Yanga nao alisajili mzungu miaka ile na si ngoja tusajili huyu. Hilo ndio alolifanya. Lakini nasema mule hamna kitu. Akikutana na watu wanaopiga mashuti mule hamna kitu. Mimi nakwambia ukweli. Salimu goalkeeper.
Bwana, zote zimefuzu la group stage, YANGA na SIMBA. Mzee Chembela, ukiangalia kwenye group stage, kitu gani unakiona katika timu za Tanzania?
Unasema?
Kitu gani unakiona kwenye group stage klabu bingwa barani Afrika kwa YANGA na SIMBA?
Mimi nasema kwenye group stage, mimi nasema kwamba sisi tunapita. Tunapita.
Timu zote za Tanzania au YANGA inapita?
Mimi nasema mimi siwezi kumsemea mtu wa pembeni mimi wakati anakuja kuiba kila siku ndani kwangu. Namsemea nini? Mimi nasema wao wamepita, lakini tusiachane. Tusije tukaachana hapo akasema oh, sisi pale ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Tuende mstari mmoja, haina kununua, haina nini. Ndio yule yule. Yule ana kawaida kusema tumenunua. Leo hapa akasema walioanzisha grupu sijui la nini. Hawako sawa, kumbe hajui kwamba kuna mtu alizongea yeye kamsahau. Sasa yule anatumwa tumwa, lakini mimi nakuomba umwambie usicheze na serikali. Cheza na media hii ya YANGA na SIMBA na nini, lakini usije ukatamka neno kuhusu serikali.
Kuhusu serikali. Mzee Chembela, shukrani. Bwana Isaac, mnafanikiwa kufuzu group stage klabu bingwa, lakini furaha hamna. Ile raha ya mashabiki wa SIMBA haipo. Shida ni nini?
Kwanza ni kushukuru Bato TV na Nyundo TV kunipatia nafasi hii ya kuweza kutoa maoni yangu machache juu ya mechi ya jana. Kwanza nipende kushukuru uongozi wa SIMBA na benchi zima la ufundi kwa kufanikiwa kile ambacho wana SIMBA walichokuwa wanakitarajia katika mechi ya jana, na tunashukuru kwamba tumefanikiwa. Wapo wanaosema kwamba hatuna furaha, lakini kuna ndugu yangu alishasema hapa kwamba katika safari ya mamba na kenge wamo. Kwa hiyo tunatakiwa tukae na tuchekeche vizuri. Siku chache zilizopita kuna baadhi ya wapenzi walikuwa wakionekana kwamba ni watu wa SIMBA na watu wamefanyia research na wamekuja kubainika si watu wa SIMBA. Kwa hiyo hayo maswala yapo. Mimi ndio tu nipende tu kusema ya kwamba lengo letu na nia yetu imetimia. Nimetoka kumsikia mzee Chembela hapa akisema kwamba tumepitishwa, tumebebwa katika mechi ya jana. Nirudi tu, SIMBA alichokuwa anahitaji ni kufuzu. Turudi kwenye mechi ya YANGA na USM Alger. Wakati YANGA anacheza hapa, YANGA alifungwa goli 2-1. Sawa, wakati YANGA anafunga goli 2-1 anakwenda mechi ya marudiano. YANGA anashinda mechi ile, anashinda 1-0. Ilikuwa bingwa alikuwa nani? USM Alger. Kwa nini? Ni kwa kikanuni eh? USM Alger anachukua nini? Anachukua taji. YANGA ameshinda lakini furaha alikuwa hana. Kombe anachukua nani? Kombe anachukua USM Alger. Ndio ukirudi kwenye kanuni ya jana ndio kilichotubeba SIMBA, kwamba kanuni ile ile ambayo ina favor wengine na kwenda ndio ile ile inayotumika. Kwa hiyo sisi tunachokuwa tunahitaji ni SIMBA kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata, na tumekwenda brother. Kwa hiyo mimi ni kujibu hoja yako kwamba sisi furaha tunayo kwa sababu tumefanikiwa kwenye hitaji letu ambacho tulikuwa na kihitaji. Kila mwana SIMBA, kiu yangu amu yangu ilikuwa ni kuona kwamba SIMBA anafanikiwa na kwenda. Kama endapo swali hili unaloniuliza, kama jana SIMBA singefanikiwa, tungefungwa lile goli moja likadumu vile vile, maana yake nisingekuwa na furaha kiukweli. Nisingekuwa na furaha kwa sababu lengo letu lingekuwa lijatimia, lakini lengo limetimia kwa sababu tumekwenda hatua inayofuata.
Lakini Isaac, ukiangalia SIMBA inavyocheza sio kwenye mchezo wa jana, hata kwenye mchezo ya ligi maneno yanasemwa hivyo, hata mashabiki wa SIMBA baadhi wanaongea hivyo kwamba hawaridhishwi na namna SIMBA ambavyo ina perform uwanjani. Hii vipi?
Mwandishi muulize jana
Pamoja ya kwamba mmefuzu group stage klabu bingwa.
Swali lako zuri, naomba nikurudishe kwenye hoja ya nyuma. Kaiangalia National Al Ahly ya msimu ulioisha. National wakati anaanza mashindano alianza kwa kusuasua, lakini baada ya kuendelea tulikuja kuona performance yake. Yawezekana kwamba Simba watu wanaiona ya kwamba haichezi kwa ile kwa morali yake, kwa maana ile performance yake ambayo tumezoea kuiona. Sawa, sasa turudi tuangalie Simba imekuwa na ingizo kubwa la wachezaji wengi. Simba mwalimu alikuwa hajapata muda wa kukaa na timu tangu kwenye pre-season, lakini mwalimu amekuja baadaye anapata muda mchache wa kukaa na timu, lakini kadi timu inavyozidi kuendelea tunazidi kuona mabadiliko. Sawa, tunazidi kuona improvement. Hebu iangalie Simba iliyocheza hafu ya kwanza jana, alafu iangalie na Simba iliyokuja kucheza hafu ya pili. Ni sawa? Tunaona pressing kubwa inakuja kuongezeka. Pressure inapoongezeka inapelekea hata wapinzani wao wenyewe wanaweza kujifunga. Kwa hiyo mimi sioni tatizo kwamba sisi, yawezekana kweli kwa watu wanavyotizama, siwezi kukataa hoja za watu kwamba wanavyotizama na wanavyoona kwamba Simba iko kwenye momentum ile wanaoitarajia au ile wanaoiona, lakini ndivyo mpira ulivyo duniani kwamba je, tuko kwenye momentum yetu ile? Sivyo. Lakini je, Simba timu inafanikiwa katika hitaji? Tunaona kweli timu inafanikiwa. Kwa hiyo ni hoja kweli, wanaleta hoja za kuweza kutupa changamoto kuona kwamba Simba inabadilika kutoka sehemu ilipo na kwenda kwenye sehemu ambayo iliko zoea maisha yake. Kwa hiyo watu wa Yanga ama watu wa Simba wengine wanaosema kwamba Simba haipo katika ule ubora wake, yawezekana kwamba wanahitaji kuona timu inatoka katika sehemu maisha yake kwenda kwenye maisha yake yaliyozoea. Kwa hiyo ni maoni mazuri kwamba tutafika huko wanakotaka, lakini lengo na nia, kile kilichokuwa tunakitaraji tumefanikiwa, lakini taratibu timu itafanya nini? Timu itafika kwenye momentum ile, tutagain, tutafika.
Kwa mnaridhika na jinsi Simba inavyoenda?
Tunaridhika. La lengo moja ya kuridhika, sababu ya msingi ni timu kufikia malengo yake, na hicho wanachokihitaji ndugu zetu kuona ya kwamba timu haichezi vile tunavyotaka, tutafika huko na wataifurahia Simba kuona inakuja kwenye ubora wake.
Bwana, naona una hasira sana ndugu yangu.